Tuhakikishe kuwa ubora wa vifaa vinavyonunuliwa na reli inayojengwa unaendana na thamani ya fedha. Nataka nisisitize hapa, ujenzi wa vifaa tunavyonunua na reli inayojengwa iendane na thamani ya fedha. Kwa nini nasema hapa? Nasema hivi kwa sababu miezi michache niliyokaa kwenye serikali hii nimeona mambo mengi sana ambayo huko nyuma hayakuwa yakifanyika, lakini sasa hivi yanataka kuanza kufanyika. Na mimi nataka kusema sitakubali yafanyike, kwamba mradi unasimamiwa na wizara yenye sekta inayohusika, na sekta inayohusika inakwenda na mchakato wa manunuzi. Mkandarasi anapatikana. Mkandarasi anapopatikana ana wasemaji wengi ndani ya nchi. Huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kamsemea hili, huyu kaja na hili, huyu mitandao imesema, sijui nani kasema. Na yote hayo hakuna free lunch, hasemewi bure. Watu wanasemea wakijua watavuna hapo kwa huyo mkandarasi. Sasa nasema mimi sijali mkandarasi akisemewa na watu elfu. Nachotaka kusema, tunachotaka kama ni reli, ni reli yenye viwango tulivyokubaliana. Sasa akienda huko kulipa wanaomsemea, akienda huko kulipa nani, la kwake. Mimi nataka reli yenye viwango tunavyokubaliana. Na niwaombe sana TRC, wizara na wale wanaosimamia kwa upande wetu waende wakasimamia ujenzi wa reli. Tumesema hapa reli hii itakuwa na miaka mingi baadaye. Hatutaki kuona baada ya miaka 4, 5, 6, 10 reli inakuja na ubovu mkubwa simply kwa sababu imejengwa ilivyojengwa tu, fedha ziligawanywa. Hapana. Nataka mkasimamie viwango vya reli ijengwe kama inavyokusudiwa. Kwa hiyo tukumbuke hizi ni fedha za Watanzania. Hivyo tusifanye manunuzi yasiyo na tija wala vifaa visivyo na ubora au kuchelewa kufika kwa vifaa. Hatutafumbia macho hayo. Hata kama reli itaharibika miaka 3 baadaye, lakini tutawajibishana, whether upo hupo, mkandarasi ameondoka yupo, tutashikana. Tutashikana. Lazima reli iende kwa specification, vifaa vije kwa specification tulizokubaliana. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, kama nilivyoahidi, nilivyokula kiapo cha urais na hata hotuba yangu ya bungeni tarehe 22 Aprili 2021 kuwa serikali itaendelea na ujenzi wa miradi ya kimkakati ikiwemo mradi huu wa kukamilisha kwa wakati na kukamilisha kwa wakati ili kukuza biashara baina ya Tanzania na majirani zetu na hivyo kuwa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu. Niliahidi kuendeleza mema yaliyopita, yaliyopo na kuanzisha mema mapya. Ujenzi na utekelezaji wa miradi yote iliyoanzishwa na inayoendelea tutaendelea kuisimamia na kuhakikisha inakamilika. Sasa kuna wale ambao walipenda sana kuona miradi hii haiendelezwi na wanathubutu kusema kwamba miradi hii imeshindikana, haiendelezwi. Pamesemwa hapa, wakandarasi hawadai hata senti moja, ila serikali inadai kazi. Vivyo hivyo kwa miradi mikubwa mwingine. Ujenzi wa bwawa tunakwenda nao vizuri, hatudaiwi, tunadai kazi. Na miradi mingine yote iliyoachwa tunakwenda nayo vizuri, na mkipita pita huko mtaona kwamba hakuna mradi uliosimama. Ya Dar es Salaam kazi inaendelea. Ujenzi wa sijui Kigongo Busisi daraja linaendelea. Ujenzi wa mabarabara huko mikoani yanaendelea. Hakuna mradi uliosimama. Miradi yote inaendelea. Nataka kuambia Watanzania tutasimamia miradi iendelee. Kwa hiyo kama walidhani kutakuwa kunasimamishwa miradi ili wapate la kusema, halipo. Halipo.
Tutaendelea na ujenzi wa miradi. Kuna jitihada za kutuvunja moyo kwenye mikopo. Hakuna nchi isiyokopa. Hata hizo zilizoendelea wana mikopo mikubwa.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni, yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.